Au aina ya mng'ao waliouona. Biblia inasema alileta dhahabu. Mtoto mchanga aliyezaliwa dhahabu ya nini? Walileta manemane, uvumba. Unanielewa eh? Zawadi ilikuwa sawasawa na kiwango cha utukufu cha aliyezaliwa. Maana yake huu ndo utaratibu ulioko rohoni. Au rohoni haung'ai, duniani huna kitu. Rohoni hauna nuru nyingi, wanadamu watakukataa, hawatakupa kitu. Ndo utaratibu. Ili uweze kupata vya watu, dawa ni kung'aa rohoni. Rohoni umefubaa au umezimika kabisa, sahau kuhusu maisha mazuri huku chini. Mungu ameyadesign maisha watu watubariki sawasawa na nuru tulionayo, sawasawa na mng'ao tulionao, sawasawa na tunavyong'aa rohoni. Hata watu wa dunia hii upande wa giza huwa wanasema nyota yake ni kali. Ana nyota kali huyu jamaa. Hujawahi kusikia maneno kama hayo? Hujawahi kusikia anatumia nyota ya mke wake? Hujawahi kusikia? Ehe. Kwa hiyo sio kafikiri hiyo ni teknolojia ya giza tu, ni teknolojia ya jumla ya ulimwengu wa roho. Watu walimletea mtoto aliyezaliwa, hawamletei mtoto, wanailetea nuru. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa 10 tuligusa jana ila hatukugusa vyote. Isaya 60 1 hadi 10. Maandiko yanasema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja, si ndio? Na utukufu wa Mungu umekuzukia. Alafu anasema tazama giza litafunika watu. Ule mstari wa pili, giza litafunika watu. Alafu giza kuu litafunika kabila. Lakini anasema lakini kwako wewe nuru itaonekana na utukufu wa Mungu utakuzukia. Alafu anasema baada ya nuru kuonekana kwa huyu mtu, Mungu anasema ghafla watu ambao walikuwa mbali na yeye, watu ambao walikuwa hawana muda na yeye, anasema tazama wanakusanyana. Tazama wanakusanyana, wote wanakujia. Alafu asemi tu wanakujia, soma vizuri hapo unaona anasema wanaijia nuru yako. Wa kuzuka kwako. Hawamjii mtu, wanaijia. Kwa hiyo ukiona hakuna mtu anayehangaika na wewe, usihangaike na watu. Siku hizi amnisalimii, tafuta Mungu. Nuru ikiongezeka, wao wenyewe watajikuta wana kitu kinawashawishi wakufuate. Alafu maandiko yanasema sio tu wanakusanyana, wanahambiana, wanaherezana. Kwa hiyo utaratibu wa rohoni uko hivyo. Watu hawamfuati mtu, watu wanafuata nuru ya mtu. Watu hawamfuati mtu, watu wanafuata utukufu wa Mungu uliomfunika mtu. Nitakupa mfano mwingine kidogo wa kiroho. Luka 1:80. Luka 1:80. Maandiko yanasema Yohana Mbatizaji alipozaliwa kama mtoto wa miujiza uzeheni, si ndio? Mtoto wa mzee Zekaria na Elizabeth, wazee. Kale katoto kalipokuwa miaka 80, ule mstari wa 80, kalipokuwa kakubwa kakajitambua. Biblia inasema kakaanza kuishi maporini. Kakaanza kuishi porini. Anasoma Biblia kwa sababu tunakuja kumuona anafahamu ya kwamba mimi ni sauti ya mtu aliaye kama alivyosema Isaya. Amejua anasoma. Amekaa muda na neno, porini na neno, mpaka amejipata kutoka kwenye neno. Amegundua maisha yake kutoka kwenye neno. Wewe unapaswa ukae na Biblia mpaka ujipate kutoka kwenye neno. Uone hiki kilichoandikwa ndo mimi. Napaswa kuwa hivi na sio pungufu ya hivi. Ukweli ni kwamba maandiko yameandikwa kwa ajili ya kuwapa watu urithi, sio kwa ajili ya kusoma. Urithi wa Mungu umefichwa kwenye neno. Narudia tena, urithi wa Mungu. Ukisema Mungu, ya mimi ni mwanao, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, anasema sawa kabisa, umepatia. Ila vipi? Umeona kipi ili nikupe? Kwa hiyo Yohana alikaa mpaka akajigundua kwamba yule ndo yeye ndo aliandikiwa ile sauti ya mtu aliaye. Alafu cha ajabu alikuwa akiishi wapi?
Nyikani. Nyikani akuwatumia watu ujumbe mjini ya kwamba kuna kanisa limeanza vichakani huku, Yohana International Ministry. Hakuwa na kipindi hata cha redio Bwana Yohana, ila aliendelea kung'aa. Baada ya muda Biblia inasema wakamkusanyikia watu kutoka mjini. Watu wanafunga safari kwenda. Mungu ana uwezo huo, na shetani pia akitaka kupromote mtu anafanya hivyo hivyo. Iliwahi kutokea Loliondo. Mtu mmoja alipata ufunuo kutoka kwenye ufalme wao. Watu wakakiendea kikombe makundi makundi. Mpaka serikali zikajenga barabara na vyoo. Serikali inajenga. Yaani hata angesema nataka jengo, angejenga hadi kanisa. Kumbe hakunaga shida ya harambee. Hakunaga shida ya pesa ya ujenzi. Kuna shida ya nuru. Mzee walimjengea barabara, serikali jenga barabara. Unajua serikali kujenga barabara. Kumbe serikali ina hela za kuchezea. Endapo itagundulika kwamba wananchi wake wanakimbilia kama mbadala wa hospitali zao na mzee alikimbiza, ila baada ya muda hatujui aliko. Yeye mwenyewe amepotea na kikombe chake, kwa sababu haikuwa nuru halisi. Ile ilikuwa nuru. Na nielewe, ni nuru ndio itakayovuta watu. Kwa hiyo maisha yamedesigniwa yaendeshwe na nini? Na nuru au utukufu wa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Warumi 3:23. Ya kwamba shetani akitaka kumfifisha mtu, akitaka kumkwamisha mtu aanze kuwa wa kawaida, watu wasimuone, wala haji akakukinga hivi, analeta dhambi. Basi ukianza kucheza na dhambi, sio tu utakwenda jehanamu, ila duniani nako utapata cha moto. Duniani nako utaishi maisha ambayo si yako. Warumi 3:23 inasema kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wametenda halafu. Moja kati ya hatari za dhambi, dhambi haiondoi utukufu siku moja. Inakuwa inauondoa mdogo mdogo. Kwa hiyo hautashtuka mpaka utakapojikuta umezimika. Wametenda dhambi na kufanyaje? Dhambi inapunguza utukufu, haiondoi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kumbuka, kitu kinachopungua kuna siku kitafanyaje? Kitaisha. Kwa hiyo mtu anaweza akaendelea na dhambi, vitu bado vinatokea. Kama ni wagonjwa bado wanapona, kama ni unabii bado anaona, mpaka siku atakapokuja kubaki historia. Watu walikuwa wanakusanyika maelfu hapa, alivuma. Sasa hivi ana watu 200 kutoka kwenye 5,000, 6,000. Kilichotokea, alichanganya mambo. Dhambi sio kitu kidogo kama unavyokichukulia. Ile ya jehanamu ni ya mwisho kabisa, ila inakuzorotesha na inakuhamisha kuanzia hapa. Inafunika watu wasikuone. Kwa nini kuna uhusiano kati ya dhambi na kutofanikiwa? Mithali 28:13. Mithali 28:13. Mithali 28:13. Mithali 28:13. Maandiko yanasema hivi: afichaye dhambi zake atapitia changamoto. Afichaye dhambi zake atapitia vipindi vigumu. Afichaye dhambi zake atayumba kiuchumi. Sasa Mungu akishasema hatafanikiwa, wewe ni nani utafanya kitu ili afanikiwe? Sasa anapozungumza afichaye dhambi, aongelei mpagani. Mpagani afichi dhambi, mpagani dhambi ni maisha yake. Akishasema afichaye dhambi, anaongelea aliyeko kwenye nyumba ya Mungu au mwenye mahusiano anayemjua, ila dhambi ataki kuileta Bwana aitoe. Anajificha kwenye kulia na kutubu, halafu anarudi tena. Haya ndo maisha ya kanisa la siku za mwisho. Watu wamezoea dhambi. Sasa Mungu si wa rehema Bwana, damu ya Yesu siipo. Haya, Endelea na majaribio. Utaona hela, utaona uchumi mzuri. Utakuwa unasikia shuhuda za wenzako mpaka unasema wanadanganya au wameongeza chumvi. Unayaona wanayoshuhudia ni kama hayapo, kwa sababu wewe si umekubali kuwa mficha dhambi. Endelea. Haya nayo ni maendeleo. Si unaendelea katika dhambi? Nayo ni maendeleo. Ukishajua sana neno, inafika mahali uhitaji mtu akusimamie kuacha dhambi. Uhitaji mtu akusimamie ili kwamba mchungaji anaona, watu watajua, watu watajua. Kwa hiyo watu wakijua, watu ni akina nani? Watu wajua wasijue, wanaweza kuamua maisha yako. Unafika mahali unamuogopa Mungu awezaye kuua roho na mwili. Hauogopi mchungaji. Haya, nisikilize. Kwa hiyo afichaye dhambi zake, hapo manake huyu anayeficha dhambi anatuhumiwa kwa kosa la kuficha dhambi, kwa sababu hatarajiwi kuizoelea dhambi kiasi cha kuweza hadi kuificha, si ndio? Ndio maana wanamuita kosa lake afichaye dhambi. Maana yake ingekuwa ni kawaida wasingesema afichaye dhambi, wasema wangemuita tu mtenda dhambi. Wanasema afichaye dhambi, maana yake ameshafanya kosa na atafuti suluhu, atafuti kutoka. Badala yake anasema ndo udhaifu wangu. Na asiye na dhambi awe wa kwanza kunipiga jiwe. Afichaye, maandiko yanasema kitakachotokea hatafanikiwa. Atagusa hiki akitaenda. Ataombewa kwingi hatapata mpenyo. Atakanyaga mafuta, atakunywa hadi atajipaka, hakutakuwa na kitu. Atapewa unabii wa rangi zote. Hakuna kitakachotokea. Ndugu zangu, moja kati ya njia rahisi ya kufanikiwa kiuchumi ni kuamua kwa hiari yako kuacha dhambi. Hivyo tu. Alafu nakwambia utaanza kushangaa milango inavyofunguka. Acha dhambi. Acha tu dhambi. Kwa kumaanisha amua tu. Lipa hiyo gharama ya kuonekana mjinga kwa muda, ila baada ya muda utakuwa mjanja jumla. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema, atapata huruma za Mungu. Mungu atampa nafasi nyingine. Ndo maana yake. Moja kati ya sababu kwa nini Adamu na mke wake walifukuzwa bustanini, unafahamu ni kwa nini? Walitubu. Walipogundua wana dhambi walitubu. Walijileta kwa Mungu wenyewe. Walisemaje? Tumesikia sauti yako, tukaogopa, tukajificha. Kwa hiyo Mungu, kati ya vitu vinamkera Mungu ni mtu kujificha, badala ya mtu kutafuta jibu, badala ya mtu kutafuta msaada. Kama umekaa hapa na unajua kuna kitu kinakusumbua, ndio maana Mungu amekupa mchungaji, ndio maana Mungu amekuweka chini ya malezi. Lengo kubwa, chochote ambacho hakiko sawa, jisalimishe ili usaidike. Ukiendelea kukaa kimya, tutakuwa tunakushangaa, mbona jamani watu wanakuja nyuma yao na wanafanikiwa, mbona huyu yupo kanisani miaka hatuoni kitu. Watu wengi wanafikiri Mungu anataka kufanikisha uchumi wao, mpaka wengine wamezalisha mafundisho ya kwamba fundisho la mafanikio na utajiri alipo. Hiyo prosperity gospel. Hakuna prosperity gospel. Gospel ni habari za Yesu tu. Ila prosperity ni moja kati ya doctrine za ufalme tu. Hakuna gospel inaitwa prosperity. Gospel ni Yesu na kazi ya msalaba tu. Prosperity ni mifumo ya Mungu ya mafanikio ambayo imethibitishwa na Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Yusufu, Daudi, nani tena, Ayubu, na kila mtu ambaye alitembea na Mungu vizuri. Ni kawaida, ni kanuni zipo, unaweza ukaziishi zikafanya kazi. Wala sio gospel hiyo. Ni principles, kingdom principles. Bwana apewe sifa. Na sasa kwa kuwa unaokolewa kwa gospel ya Yesu, ila bahati mbaya hatujui anakuja kuchukua lini, inabidi tukufundishe pia kanuni za mafanikio. Ndio hiyo prosperity sasa. Mtu atakayejua kuhusu Yesu na akajiandaa na uzima wa milele alafu ajui mengine, hata kuwa na tofauti na Lazaro maskini ambaye mbinguni lazima aende.
ila duniani lazima ale na mbwa. Hujanisikia vizuri? Mbinguni anaenda, ila duniani kula na mbwa atakwepa. Alafu bahati mbaya akienda mbinguni anapokelewa na Ibrahim ambaye hajawahi kula na mbwa. Wako mbingu hii. Lazaro anayekula na mbwa anaingia mbingu moja na Ibrahim ambaye hajawahi kula na mbwa. Hajawahi anafuga mbwa hali na mbwa. Ukisoma Mwanzo 13:2 utashangaa. Maandiko yanasema na Ibrahim alikuwa tajiri sana katika dhahabu, katika fedha na katika mifugo. Mwanzo 13:2. Unaenda mbinguni unamkuta Ibrahim tajiri na wewe ni maskini kutoka Ivumwe aliyeingia mbinguni. Ukienda Mwanzo 24 kuanzia mstari wa 30 hadi 35 hapo utamuona mzee mmoja mfanyakazi wa Ibrahim. Mwanzo ngapi? 24. Anaitwa Eliazari Mdameski. Anasema mimi ni mtumwa wa Ibrahim. Mstari wa ngapi exactly? Anasema mimi nataka pale, anasema mimi ni mtumwa wa Ibrahim. Mwanzo 24. Kama sio 28 ni 30, 30 34. Anasema mimi ni mtumwa. Nataka usome Biblia. Mtu wa Kiera ambaye anasema unajua sisi mbinguni na utajiri haviendi pamoja. Wewe tu ndio umeamua. Usimsingizie baba yangu, hajawahi kuishiwa. Wa kwangu ni tofauti na wa kwako labda. Mbinguni unaweza ukaenda na ukiwa tajiri kama Ibrahim. Ila pia unaweza ukaenda ukiwa maskini kama Lazaro, nayo inaruhusiwa. Mbinguni hakuna ubaguzi kwenye issue ya kuingia. Ila unaingiaje ni uamuzi. Ni uamuzi wa muhusika. Unaingia kama Ibrahim au unaingia kama Lazaro. Haya, tuanzie 34. 24 30 Mwanzo. Maandiko yanasemaje? Mimi ni mtumwa wa Ibrahim. Alafu angalia, anamsingizia Mungu eti amemfanikisha mwanadamu. Si masingizio jamani, Mungu na hela wapi na wapi? Mungu na utajiri wapi na wapi ndugu zangu? Si atakuwa anamsingizia huyo Eliazeri eti? Hebu tusome tuanzie hapo, 1 2 3. Mimi ni mtumwa wa Ibrahim. Soma mwenyewe. Nani eti amemfanya nani? Bwana eti Bwana amembarikia sana bwana wangu. Bwana wake nani? Ibrahim. Amempa. Eti Bwana amefanyaje? Anasoma, anasema Bwana amembariki bwana wangu. Kwanza amekuwa mtu mkuu, sio mtu mnyonge, maskini, mrarahoi, anayebembeleza kwa mjumbe. Serikali za mtaa zimtendee haki. Amekuwa mtu mkuu. Cha pili, subiri, nataka uone haya maneno. Amempa. Wewe ukisoma Biblia uoni. Amempa kondoo. Kumbe Mungu anaweza akampa mtu. Wewe niangalie vizuri. Mungu anaweza akampa mtu kondoo. Sio lazima mtu afuge kondoo. Sio mtu lazima mtu anunue kondoo. Mungu anaweza akampa mtu kondoo. Amewahi kumpa Ibrahim kondoo ili asimchinje Isaka. Amesahau. Mungu ana kondoo wasionunuliwa dukani. Ila sasa Mungu wako wewe auamini anaweza hayo, ni mazingaombwe. Ila mganga akifanya kitu katokea anasema ni sawa, si uchawi. Sasa mchawi kama akiweza hivyo, Mungu akashindwa hivyo. Mchawi ni Mungu na Mungu ni mganga. Najaribu kufuta zile akili za kizamani za uokovu ambazo zimezalisha Wakristo wampendao Bwana wasio na kitu. Kuja kukusanya 500,000 mpaka ibada 8. Huyu analeta 5,000, analeta 2,000, nitaleta 2,000, nitaleta elfu ngapi? Nitaleta, yani hali mbaya. Alafu inaonekana hao ndo wanaokwenda mbinguni sasa, wamemaanisha. Hayo sio maisha watu wa Mungu. Hizo ni dharau kwa kazi ya msalaba. Bwana amempa nini tena? Kondoo.
Alafu usisome yale yanayofuata. Yanayofuata pia anzia neno Bwana amempa. Kwa sababu yote haya yatakayofuata yameanza na neno Bwana ndo amempa. Yote utakayoona yote ni Bwana amempa. Sasa kila kabla hujataja kitu unaanza tena Bwana amempa. 1 2 3. Bwana amempa kondoo, alafu Bwana amempa. Bwana amempa. Kumbe Bwana anaweza akakupa ng'ombe. Endelea tena. Bwana amempa. Kumbe Bwana anaweza akakupa fedha. Endelea tena. Bwana amempa. Kumbe Bwana anaweza akakupa migodi. Rudia tena. Bwana amempa nini tena? Watumwa manake ni wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye biashara zako na miradi yako. Mungu anaweza akakuinua ukawa na mabiashara na mavitu ambayo wewe peke yako huwezi ukayasimamia, yanahitaji uajiri. Ndio hao wanaitwa watumwa. Usisome Biblia kama gazeti. Amempa wafanyakazi wa kike, ingekuwa ni lugha ya sasa hivi. Endelea. Bwana amempa. Bwana amempa ngamia. Unaelewa? Unaona Bwana anaendelea kutoa. Bwana hana shida. Bwana hana tatizo. Hakuna kitu ambacho unaweza kumwomba Bwana akakosa. Ila sasa kwa sababu hujui, unakuwa unasema Mungu akipenda. Unajua kuna watu Mungu ameshachagua wawe matajiri. Unajua kuna watu Mungu alishawaandikia. Mungu hajawahi kuandikia yeyote. Ni yeyote atakayeona Mungu anachoweza kumpa ndo atakayeweza kupata. Bwana amempa ngamia. Amempa punda. Alafu ndo mwisho. Basi nataka unitajie Bwana amempa vitu vingapi? Jumlisha, taja, hesabu vyote kimoja kimoja. Cha kwanza taja basi ndugu. Kondoo 1, 2, 3, 4, 5, 6, watumwa wa kike wajakazi 6. Ngamia 7, 8. Mungu amempa mtu mmoja vitu 8. Alafu wewe hajakupa hata kuku. Unajua kwa nini una? Sio kwa sababu Mungu wa Ibrahim amebadilika, umjui. Unaimba tu baraka za Ibrahim ni zangu, baraka za Ibrahim ni za, nitabarikiwa mjini, nitabari. Ili ubarikiwe mjini lazima ujue fursa zilizoko. Haubarikiwi kwa kuhamia mjini tu. Mjini kuna nini ambacho nikiweka mikono baraka itafanya kazi? Baraka za mashambani sio kwenda kulima tu. Kuna fursa kibao mashambani. Unazifahamu? Unaziona? Kwa sababu Ibrahim hakutajirika tu kwa sababu amebarikiwa, alitajirika kwa sababu anaona. Hujanisikia vizuri? Ibrahim hakutajirika kwa sababu amebarikiwa tu. Alitajirika kwa sababu anaweza kuona fursa. Anaweza kuona fursa. Ishu inayokuja wewe huko hapa mjini, hapa mjini kabisa hapa, uoni cha kufanya. Nasikia mtu anakuambia tunatafuta hata kibarua. Hata nikipata kitu ka kufanya ka shilingi 1000, 2000, sio mbaya kuliko kukaa tu. Umekaa tu. Wenzako ambao hawamjui Mungu wanaona ambacho wewe unakwenda kununua. Wewe uoni cha kufanya ili wao wanunue kwako. Shida sio Mungu, shida ni macho yako. Mwanzo 13 mstari wa 14 na 15. Mwanzo 13 mstari wa 14 na wa 15. Siko mwanzo hapo, ni rahisi kurudi uone. Mwanzo 13 mstari wa 14 na wa 15. Maandiko yanasema hivi: Bwana akasema na Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, akamwambia inua macho yako sasa. Akumwambia inua imani yako. Alimwambia inue nini? Mwambie jirani yako macho yako ndo shida, sio imani. Alimwambia inua macho yako sasa. Akusema inua imani yako sasa. Ninyi mnasema mwenye haki ataishi kwa imani. Imani ikiwepo alafu macho hayaoni, umekwisha. Ndio maana kuna andiko kwenye Isaya inasema ni nani aliye kipofu isipokuwa mtumishi wangu, na aliye kiziwi isipokuwa yeye anitumikiaye mimi. Watu wengi wa Mungu ni vipofu.
Ndio maana wanatawaliwa na wapagani, waabudu mashetani na wasiokuwa na Mungu kabisa. Yaani kwa shetani hayupo, kwa Mungu hayupo, ila linamzidi mlokole hera. Sababu mlokole yeye anasema tu kama Bwana amepanga itakuja tu. Nitakuwa nimelala nyumbani, nitamka nitakuta gari nje. Nitaweka koti kwenye henga, nikiamka nitakuta hela zimejaa kwenye mfuko. Warokole wana akili mbovu nyinyi. Yaani hakuna watu wenye akili mbovu kama warokole, isipokuwa kizazi hiki ambao warao tutajaribu kuvigonga vichwa vyao mpaka waamke. Mungu anasema inua macho yako, inua uwezo wako wa kuona. Kati ya mambo ya kuomba ni Mungu nipe macho yanayoona. Biblia inasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii fursa zilizoko kwenye mji wao. Nimeshatoka kwenye utukufu, nipo hapa kwenye hera sasa. Hawaoni. Eneo wewe unapita unaona ni la kawaida, kesho unapita unakuta mtu kaweka duka au kaweka kibanda na anakuuzia wewe uliyekuwa unapita siku zote, na wote mlikuwa na nafasi sawa ya kuongea na mwenye eneo awakodishe. Hapo kuna Mungu aliyekusaliti au kuna macho yasiyoona? Aha. Inua macho yako sasa. Mungu alimwambia Ibrahim, soma hapo, uangalie mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Alafu Mungu anasema hivi, kwa kadri macho yako yatakavyoona nitakupa, sio kwa kadri ya unavyoomba. Maombi ni ya lazima kwa sababu ni mahusiano kati ya baba na mtoto. Maombi ni ya lazima kwa sababu ni njia ya kutunza moto. Maombi ni ya lazima kwa sababu ni njia ya kutunza ushirika na Roho wa Mungu. Lakini maombi kwenye mafanikio sio kipaumbele. Kipaumbele ni kuona. Kwa kadiri macho yako yatakavyoona nitakupa. Maana uliyoyaona tu ndo nitakupa, usiyoyaona na mimi najifanya kama siyaoni. Tunamwabudu Mungu ambaye hawezi kukupa usichoona, hawezi kukupa usichojua, hata kama angekupenda kiasi gani. Wengi tukisoma habari za mwana mpotevu tunaona tu tabia yake, utoro wake, anasa, zinaa na kula na nguruwe. Hatuoni kitu cha muhimu ambacho mwana mpotevu alikuwa nacho. Hiyo ni Luka 15 mstari wa 11 hadi wa 32. Luka 15 mstari wa 11 hadi wa 32. Ukisoma hapo utashangaa. Watu ambacho hamkioni kuhusu mwana mpotevu ni macho yake. Mwana mpotevu anaona, ni mtaalamu wa fursa. Hey, ndo maana alibadilisha maisha yake kirahisi. Jambo la kwanza, maandiko yanasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Huo ni mstari wa 11. Yule mdogo akamwambia babaye, nipe sehemu ya mali yako inayoniangukia. Cha kwanza, dogo alikuwa mtafiti, ameshagundua ni kweli nimezaliwa hapa, nimekuta baba ana mali, ila kumbe kuna sheria inasema anayokusanya mzee anapaswa awape watoto, kuna urithi Akagundua lile kubwa alijui lenyewe lipo tu hapa, ni litoto la baba lipo tu hapa. Dogo akasema nipe, akusema ninaomba. Acha niwape siri, huyo baba na wana wawili ni huyo baba anamwakilisha Mungu. Huyo baba wa mwana mpotevu, tabia zake zote ni tabia za Mungu. Utaona Mungu ni wa msamaha, Mungu ni wa rehema, Mungu anaweza akakurudishia nafasi uliyopoteza, Mungu anaweza akakushangiliza tena. Hizo zote ni tabia za Mungu, ndio tabia za baba. Kwa hiyo yule baba sio baba, ule ni mfano tu. Ule mfano ni hai kwamba yule baba ni nani. Kwa hiyo Mungu ampi mtoto asiyejua baba yake ana nini. Ndio maana wewe na mimi na yeyote tuna haki sawa mbele za Mungu, kwa sababu damu imetununua wote. Ila ukweli hatutakuwa na maisha mazuri sawa kwa sababu hatujui sawa sawa. Kwa hiyo yule bwana mdogo alipojua kitu, imeonekana kwamba kwa Mungu ukijua kitu unaweza ukakichukua sometimes hata bila ruhusa yake. Nitakupa mifano miwili. Mfano wa kwanza ni huu wa mwana mpotevu. Mwana mpotevu hasemi baba ninaomba, anasema nipe. Lugha ya nipe sio lugha ya maombi tafadhali. Nipe ni agizo. Na unaweza kusema iko wapi hiyo? Kwenye Isaya anasema haya ni agizeni. Haya ni agizeni. Mungu anataka aagizwe.
Lakini aagizwi na wajinga, anaagizwa na wanaojua. Nipe sehemu ya mali. Hiyo ni ya kwanza. Lakini sio hapo tu. Mnakumbuka habari za mwanamke aliyetokwa na damu? Hiyo ni Marko 5:25 hadi 34. Marko 5:25 hadi 34. Mwanamke aliyetokwa na damu. Nataka nikuelekeze kwa Mungu, ukijua kitu unaruhusiwa ukichukua. Yaani hata kama kwenye mgao au hiyo ratiba Mungu hakuwa nayo. Kujua ndo ufunguo wa kuchukua. Narudia tena, kujua ndo ufunguo wa kuchukua. Kujua ndo ufunguo wa kuchukua. Kwa hiyo kati ya vitu hatari vinavyochelewesha watu ni ujinga. Ujui neno linasema nini kuhusu wewe. Neno linasema nini kuhusu afya yako. Neno linasema nini kuhusu uzao wako. Neno linasema nini kuhusu kule. Kutokujua kuna kuchelewesha kuchukua. Mwanamke aliyetokwa na damu, kusoma habari zake, maandiko yanasema mwanamke mmoja aliyetokwa na damu kwa miaka 12 ameteswa mengi kwa mikono ya matabibu na isimfaidie kitu. Alisikia habari za Yesu kama unavyosikia neno likifundishwa, kama ambavyo unaweza ukasoma Biblia ukaisikia sauti ya Roho wa Mungu kwenye maandiko. Alisikia, akasikia Yesu anachoweza kufanya. Yesu hakutangaza kesho kutakuwa na ibada maalum ya wanaotokwa na damu. Yesu hakusema ibada maalum kesho ya waponyaji. Yule mama alisikia, aliposikia akaelewa kiasi kwamba kuelewa kule kukampa picha ya nini afanye ili apone. Alielewa mpaka akapata. Acha nikupe siri, usiseme unasoma neno kama kusoma kwako neno hakukupi cha kufanya kutokana na ulichosoma kwenye neno. Usiseme mimi nimemaliza Biblia nzima kama kumaliza kwako Biblia kuja kuonesha hela ziko wapi. Kama kumaliza kwako Biblia kuja kuonesha namna gani utaishi kwenye ndoa bila kuvunjika. Kama kumaliza kwako Biblia kuja kuonesha namna gani utakuwa na watoto wasiosumbua. Una shida sehemu hujasoma Biblia, umepitia Biblia. Tunajuaje mtu ameelewa alichosikia? Tunapoona mikakati ya utekelezaji. Yule mama aliposikia habari za Yesu alisema moyoni mwake, nitakwenda, nitagusa pindo lake, na nikigusa tu nitakuwa mzima. Mfano, unasoma Biblia, Ibrahim alikuwa tajiri sana kwa mifugo. Umeona kitu? Ibrahim alikuwa tajiri sana kwa dhahabu. Ibrahim alikuwa tajiri sana kwenye fedha. Haya, ukiendelea kusoma unaona Bwana alimbariki na hayo. Unaona kuna mifugo, kuna masuala ya kibiashara mengi. Kwa hiyo unagundua ili utembee kwenye baraka za Ibrahim unahitaji maombi tu. Unahitaji uthubutu wa kwenda kufuga. Unahitaji uthubutu wa kwenda kufanya mabiashara. Ukifanya hivyo, zile baraka ulizokuwa unaziona kwamba zilikuwa kwa Ibrahim zitahamia kwako bila maombi mengi. Ila ukikaa tu unasema Mungu wa Ibrahim, wewe ni Mungu wangu. Baba jitokeze unitendee. Baba anasema nimeshajitokeza lakini wewe utokei. Mimi niko tayari lakini unaniangusha, maana hujamalizia maelekezo yote uliyoyaona. Tunaposema mifugo, si ndio tunaongelea punda, tunaongelea wale ngamia, tunaongelea wale ng'ombe na wale kondoo, ndio mifugo, katajiri katika mifugo. Dhahabu imerudiwa, alikuwa na dhahabu. Fedha imerudiwa, alikuwa na fedha. Alikuwa na wafanyakazi wengi. Ili uwe na wafanyakazi lazima uwe na kitu kikubwa kuliko muda wako, kuliko uwezo wako wa kufanya kila kitu. Wewe umewahi kukaa chini ukatengeneza picha ya mambo makubwa ambayo yatakulazimu uwe na waajiriwa? Hauna hata hiyo picha, basi achana na hela. Hiyo picha tu yenyewe una. Alafu umekaa tu unasema Mungu ainuae watu, naamini miaka 5 sitakuwa hivi. Utakuwa hivi na uende utakuwa umeporomoka kuliko hivi. Tunaposoma neno, tunasoma neno ili kupata cha kutuwajibisha, kupata hatua za kuchukua, kupata jambo la kufanya. Kwa hiyo mama aliposikia habari za Yesu alipata cha kufanya. Akasema nitakwenda nitagusa. Sasa angalia, alipokwenda akagusa, yeye alipona. Na Yesu mwenyewe akasema nguvu zimefanyaje? Zimenitoka. Nguvu zimenitoka. Uwezo wa Mungu uletao mabadiliko umefanya kitu. Sasa bahati mbaya, ili kudhibitisha kwamba Yesu kwenye hiyo ratiba huyu mama hakuwepo, ndio maana aliuliza ni nani amenigusa. Ingekuwa kwenye ratiba hiyo siku mama alikuwa na jambo lake, Yesu akisema nilikuwa nakutarajia, ni kawaida. Maana yake kuna mgao wa nguvu ambazo hazikuwa za kwake, alizivamia.
Huenda hizo nguvu zilikuwa zinakwenda kuponya kiwete mtaa wa pili. Ninachojaribu kusema nini? Unaweza ukachukua kitu cha Mungu bila ruhusa yake ukiwa na ufahamu. Basi mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa yeye ni bwana wa yote. Wagalatia 4:1. Kila aliyeokoka ni mrithi wa Mungu. Kila cha Mungu ni chako, sio cha familia, ni chako. Ila unakijua? Wamekaa tu. Wanaohitaji kazi simama tuombe, mnatoka, mnahitaji maombi ya kazi. Wanaotaka kupata mtaji unatoka. Mtaji unautaka halafu biashara yenyewe hujui utafanya ipi. Mungu gani atakutendea sasa? Bwana apewe sifa. Kwa mama akamgusa Yesu akapona. Yesu akauliza, nani amenigusa? Wale wasiokuwa na macho, washirika wajao kanisani na kuondoka, kina Petro, wakamjibu, Bwana, watu wanavyokugusa gusa wote hawa, unauliza nani kakugusa? Maswali gani ya hivi? Hayaoni, hayana macho, yani ana macho ila haoni. Haoni fursa. Mtu kaokoka, tunaashumu kwamba yule mama alisikia imani huja kwa kusikia. Tunaashumu ameokoka jana. Kesha aona fursa ambayo mtu aliyeokoka miaka 10 haoni. Haya ndo matatizo ya kanisa na siku za mwisho. Mungu anaweza akakuinua Mbeya hii. Mbeya hii na kila kitu. Utasikia mtu anakuambia huko Dar es Salaam siwezi kupata kazi. Unataka kazi Dar es Salaam? Dar es Salaam hakuna kazi, kuna matatizo. Kuna joto kali. Kuna watu hawana huruma. Kuna watu hawasalimii jirani na jirani, yani hakuna upendo kule. Unaacha Mbeya uje Dar es Salaam kufanya nini? Hapa Mbeya kuna hela. Hapa Mbeya kuna kila kitu. Sema tuwe uoni. Umenielewa eh? Hallelujah. Haya. Kwa huyu mama alichukua muujiza bila ruhusa. Alichukua muujiza bila kumshirikisha Mungu. Na Yesu unajua alisemaje? Hakusema upako wangu umekuponya. Hakusema nguvu zangu zimekuponya. Hakusema mpango wangu wa uponyaji umetimia. Alisema imani yako. Yaani wewe umelazimisha. Wewe umechukua kibabe. Watu wa Mungu. Mungu ampi asiyeona. Ibrahim aliambiwa kwa kadri macho yako yatakavyo, mimi nitakupa. Jiombee Mungu kwenye mtaa unaoishi. Kuna kitu gani ambacho kimepungua watu wanakifuata mjini? Ili ukimaliza kufunguka macho ukakiona, tayari watu waliokuwa wanakwenda mjini wote wewe ndio unakuwa mjini. Hiyo ni hela tayari. Kuna kitu gani ambacho mimi kila siku lazima ninunue, ambacho ninaona na wengine lazima watanunua? Ukikiona hicho kitu na ukakifanya wewe tena na nguvu za Mungu na upako mwingi ulionao, ushatajirika. Hakuna shida ya hela, kwa sababu hakuna tajiri ambaye amewahi kuzikwa na hela zake. Hakuna shida ya hela kwa sababu dhahabu zote zilizochimbwa tangu enzi za Suleiman hadi leo hakuna aliyeondoka nazo. Hakuna shida ya kiuchumi, kuna shida ya kutoona. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17 na 18. Ufunuo 3:17 na 18. Yesu anasema wewe wasema mimi ni tajiri na sihitaji kitu chochote. Lakini mimi Yesu ninasema wewe ni maskini, tena huu uchi na mtupu. Bora ungelikuja kwangu ununue dawa ya macho. Ununue nini? Ili upake upate kuona. Na ununue kwangu dhahabu iliyo safi upate kuwa tajiri. Yesu anauza vitendea kazi vya utajiri. Anakuuzia uwezo wa kuona, anakuuzia dhahabu rohoni ili duniani ukamate mwilini. Ndio maana mtu asipomjua Yesu anafikiri Yesu amekuja kuokoa roho tu. Yesu amekuja kufuta matatizo yote ya mtu kwa muda wote aliyoko duniani wakati anamsubiri ili aondoke. Hilo andiko umeliona la Ufunuo 3. Anasema nakupa ushauri. Yesu anakushauri maana anajua wewe ushauriki.
Ununue kwangu dawa ya macho ambayo ukipaka unaanza kuona fursa. Sio dawa ya macho inaitwa Roho Mtakatifu. Wewe hujui. Hiyo dawa ya macho inaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anayeweza kufungua macho. Biblia inasema anaitwa Roho wa hekima na ufunuo. Roho Mtakatifu ndo dawa ya macho. Jaa Roho mno, alafu tuone kama utakuwa maskini mno. Mimi nakusisitiza, jaa Roho mno, alafu tuone kama utakuwa maskini mno. Acha nikupe shuhuda kama mbili au tatu za kiuchumi ambazo zimetokana na watu kujaa Roho. Kuna mtu hapa unaweza kukutana na miaka miwili hajawahi kunena kwa lugha na amezoea. Yaani na ajitikisi, anawashangaa wanaosema. Kaanza tena. Na kuna watu wananena kwa lugha lakini pia maisha yabadiliki. Hujui ulicho nacho. Sasa na mtu ambaye ni tajiri tayari na kila kitu kwenye account alafu anafukuzwa na mama mwenye nyumba kwa kosa 20,000 ya kodi. Ndio sawa na mtu aliyejaa Roho Mtakatifu alafu hana maendeleo. Narudia. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu na ananena kwa lugha na aigizi, sio anapangilia rika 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 kaka rika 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 rika, upangilii ni yenyewe, alafu una hela, kuna matatizo mahali. Hujui utakula nini. Roho yupi sasa unamzungumzia? Roho wa Bwana ni roho mwenye akili nyingi. Haya, kijana mmoja kule Kahama alikuwa fundi gereji. Kijana mdogo tu ana miaka kama 23. Sema sasa kule vijana akishaferi shule wanawahi kuoa. Kwa miaka 23 ana watoto watatu. Alafu anapata 5,000 tu kwa siku gereji. Shilingi 5,000 kwa siku gereji. Sasa hiyo hela haitoshi, watoto watatu na familia asubuhi na jioni, 5,000 itafanya kitu kweli? Haiwezi. Kwa hiyo maisha yamemshinda mpaka amekata tamaa, amekaribia kujiua. Amejaribu kujiua mara kadhaa. Amewahi kuingia barabarani, magari yameruhusiwa, akaingia ili agongwe afe, akimbie majukumu. Mungu akiwa hataki hataki. Dereva akazuia breki, ilikuwa ni lori, akazuia breki, wakashuka na konda, wakamkamata, wakamsakata vibao vizuri, alafu akaweka pembeni, wakaendelea na safari. Akufa hiyo siku ya kwanza. Akaja akajaribu baadaye hivyo hivyo, watu wakamkamata, wakatandika vibao, wakaweka pembeni kama mweo. Ajafa. Amekata tamaa. Siku moja Jumapili, na matatizo yake na wakati kwake tamaa, akawa anapita pita tu. Tuna kanisa pale Kahama ambalo ndo kanisa ambalo mimi nilianzia. Mimi nilianzia kazi Kahama. Mungu alinitoa da, nilikaa da miaka mingi, Mungu akaniambia nenda Kahama, sijawahi kuishi. Mungu anapomuita mtu anakupeleka anakotaka yeye, sio unapojisikia wewe. Kwa hiyo Mungu akanitoa da akanipeleka Kahama ambako sijawahi kuishi. Nikaanza kanisa chini ya miti. Chini ya miti. Miezi 11 nachunga chini ya miti. Sina hata jengo. Washirika walishazoea, unapigwa na jua, imradi unapata neno, hakuna kwenda kokote. Luxury zinakuja zenyewe hatua kwa hatua. Mshirika ambaye anakuambia hakuna choo siwezi kuja, huyu hataki neno, anataka kunya. Yesu pia hakuwa na jengo mwanzo. Yesu alikuwa na jengo. Wakakusanyika nyikani, wakapigwa neno siku tatu kavu, mpaka baada ya siku tatu wanafunzi wakasema watu wanakufa na njaa hapo. Yesu fanya kitu. Ukiona mtu anakuambia yani kanisani pale, yani miundombinu iko chini, mimi nimeona tu viko vingi vinanikwaza kuja, ujue huyu hakuwa ameokoka wala hakuwa na njaa ya neno, alikuwa tu mpagani anayekuja kanisani. Mimi nimekaa na watu miezi 11 na Mungu alinisaidia ndani ya miezi 6 nilikuwa na watu 400. Watu wazima 400. Na kodi viti 400 chini ya miti. Kwa miezi 11 sina jengo, lakini watu wanakaa wanasikiliza neno. Nilikuwa nafundisha masaa 6. Yaani hapa niwaambie ukweli, mnanipunja. Sijazoea kufundisha saa moja mimi. Kwa sana najua ili ubadilishe kanisa, hawa watu wana mataarifa mengi ya uongo tangu wamezaliwa hadi leo. Uwezi ukambadilisha kwa nusu saa, labda kama unataka kuwarusha rusha kichura ile. Na kuona mwakani unatoboa, amen! Na kuona na haleluya. Kama unataka hiyo, ila kama unataka kubadilisha mtu huwezi kubadilisha mtu hapo. Huwezi. Huduma kuu kwenye kanisa ni huduma ya neno. Matendo 6 mstari wa 3. Hivi tangu nimeanza umeona nasoma kokote? Unafikiri mimi nimefika hapa kwa bahati mbaya? Nimefika hapa kwa neno. Hiki unachosikia naongea ndo mimi.
Naona hata vijana wangu wanakuja vizuri. John anapokuja hapa kuhudumu, mmemwona anasoma soma. Neno ndio linalotengeneza watu. Hakuna njia Mungu ni tajiri kwa sababu yeye mwenyewe anaitwa neno. Unataka kuwa na matokeo kama ya Mungu, uwe neno. Lile neno mpaka lifanyike mwili. Naye neno alifanyika? Aha. Basi bwana. Kwa nawakalisha, nilikuwa naweza kuwakalisha saa 3 mpaka saa 11 jioni. Masaa 8 ya neno. Umewahi kusikia hiyo habari? Ila hawaendi. Sasa wakati tukiwa tumekaa pale, yule kijana akapita. Akaona watu wamekaa pale. Kwa sababu ilikuwa ni barabarani, magari yanapita kama hapo kwenye gate la kanisa. Sisi tuko kama hapa. Watu wanapita wanatushangaa, vipi? Vikao gani visivyoisha kila siku? Na yeye sasa akapita, akasikiliza maneno, akavutiwa, akasogea hivi kwenye mti mmoja, akasogea mtu wa pili wa karibu, akaja kushtuka ameshakalia kiti. Ila alikuwa ametoka nyumbani anazurura zurura tu, hana pa kwenda, ameshakata tamaa na maisha. Ukafika muda wa maombi, anakuja kuzinduka, yuko mbele huku tayari nguvu za Mungu zimemleta, pepo zimechomoka tayari. Unataka kuokoka? Niko tayari. Akaokoka. Wakati anaokoka akajazwa na Roho Mtakatifu hapa. Akanena kwa lugha masaa 3, huwezi ukamtuliza. Kaja siku hiyo kajazwa Roho Mtakatifu masaa 3. Baada hapa kazinduka, kamasi kila kitu. Unajua kilichotokea? Akaenda kwa rafiki yake usiku, jioni hiyo, akachukua shilingi 5,000 ambayo siku zote huwa haitoshi. Shilingi ngapi? Si 5,000 ndio ile ilikuwa inasababisha nataka kujiua, haitoshi. Sasa akachukua 5,000. Nimekwambia Roho wa Mungu akija anafungua macho. Huyu wa kwako ambaye amekuacha na umaskini sio mwenyewe. Akachukua 5,000 kwa mtu, wakati kila siku alikuwa anapata 5,000 na anataka kujiua kwa sababu hazitoshi. Asubuhi akaamka nayo. Roho wa Bwana ameshamfungua akili, ufahamu wake unaona. Kumbe ameshapata wazo, fursa zimeshakuja ndani ya akili ya kwamba niende sehemu wanakotengeneza vinyago, vinani vile wanapochonga, maseremara wale. Akaenda akaulizia bei ya visukumio vya chapati vile vya duara na mwiko wake. Akaambiwa kimoja shilingi elfu ngapi? 4,000. Akasema sawa, nipe hicho kimoja. Kwa seremala shilingi 4,000. Akarudishiwa na chenji yake shilingi ngapi? 1,000. Akatoka. Roho wa Mungu ameshamfundisha hadi biashara. Roho biashara, acha nikueleze maana ya biashara kabla sijaelezea. Biashara ni uwezo wa kuzalisha faida kwa kadiri ya uwezo wako wa kiakili. Biashara ni uwezo wa kuzalisha faida kutoka kwenye kitu ambacho unakiuza kwa kadiri ya uwezo wako wa kiakili. Roho wa Bwana akampa akili ya kwamba uza 8,000. Yeye amenunua 4,000, akaenda anagonga mlango kwa mlango, asubiri wateja waje, yeye anakwenda nyumba. Ninauza visukumio vya chapati, kimebaki kimoja, kimebaki kimoja, wakati ni hicho kimoja. Nyumba ya kwanza hola, nyumba ya pili, nyumba ya tatu. Wakamwambia, hey, haya unauzaje? Shilingi 8,000 tu, kwa sababu ni kimoja, ni kimoja, shilingi 8,000 tu ili nimalize bei ya haraka haraka. Bei ya haraka kati ndio cha kwanza. Okay. Wakasema hiyo nyingi bwana, 7,000 uchukui. Akasema kwa sababu ni cha mwisho, haina shida, leta. Kumbe ni cha kwanza. Akichukua 7,000 akajumlisha na ile 1,000 ya change, zinakuwa shilingi ngapi? Akarudi tena pale, sasa ana mtaji wa viwili. Mungu ndo uwepo wa Mungu wenyewe, kwa sababu Roho wa Mungu ni Mungu. Inawezekanaje unanena kwa lugha na hali yako ni mbaya hivi? Hujamfaidi Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu ni kama mtu akifanya wiring ya nyumba. Aliyefanya wiring ya nyumba na anajua kwamba matumizi ya umeme ni nini, ni kuwasha tu taa. Unajua atakosa mengi, ingawa umeme unaweza kila kitu. Si ndio ndugu zangu? Atakuwa anawasha na kuzima. Kwa kweli kashinda giza tu. Simu ikiishiwa chaji anapeleka tena wanakochaji. Ajui kwamba soketi yake nayo inaweza hayo hayo. Kosa hapo ni la TANESCO, ni lake.
Mwambie jirani yako, kosa sio la Roho Mtakatifu, ni lako. Haya, TV iko hapa na hajachomeka ukutani, anasema hii TV itakuwa mbovu. Ana friji, vitu vinaozea ndani. Kosa ni la TANESCO, kosa ni lake. Mwambie jirani yako usimsingizie Roho Mtakatifu. Matatizo yako makubwa ni kwa sababu humjui vizuri. Ndani ya muda mchache kijana alishakuwa mtu mwingine kabisa. Haya, mfano wa pili ni mtu mmoja anaitwa Joseph Mbondo. Nilikutana naye mimi akiwa mpiga debe. Ameanza kupiga debe stand 98. 98 mimi niko la kwanza, yeye ndo anaanza debe. Wewe una mwaka mmoja. Mimi niko la kwanza ndo anaanza kupiga debe mpaka 2016 bado anapiga debe. Lile debe la kugombania abiria mmoja, mnashikana mashati mpaka mnagombana na ugomvi kwa ajili ya abiria. Huyu anachukua begi, huyu anachukua nini? Ile 5,000 10,000 kwa siku. Ndani ya miaka miwili ya kumfundisha neno na kumweleza kuhusu Roho Mtakatifu, alipojazwa Roho, alikuwa mzee wa kanisa kanisani kwao kabla sijamfahamu mimi. Ila hana kitu kingine. Alipojaa Roho, ndani ya miaka miwili alitoka kuwa mpiga debe mpaka kuwa mmiliki wa magari, mabasi yake. Kumbe sio miaka, ni Roho Mtakatifu. Na jioni ya leo nafikiri tunamhitaji Roho Mtakatifu. Sasa usije ukaniambia nishajazwa. Kimaliza hapo, mwanangu ananipasua kichwa baba. Na Roho wa Mungu yupo. Kuna shida, kuna kitu hujui kuhusu Roho wa Mungu. Mfano wa tatu ni dada yangu wa kuzaliwa ambaye ameniachia ziwa. Na nimekwambia nitakupa shuhuda za kiuchumi. Dada yangu wakati anaokoka alikuwa mlevi. Mlevi. Yaani mlevi kiasi kwamba akienda bar, mhudumu hahangaiki, analeta crate hapa na opener, anaondoka. Anakuwa analeta tu crate. Anaweza akanywa kuanzia leo asubuhi mpaka kesho saa 4. Kwa hiyo hela yote alikuwa anafyatua matofali. Kwa hiyo hela yote ya matofali anainywa ndani ya siku moja. Baada ya hapo akapigika, kila kitu kikafa. Akafiwa na mme, hayo maisha mazuri yakaisha. Akawa na hali mbaya. Akaja kanisani ili asaidike. Tulikuwa tunaishi naye, anaishi Kahama na mimi naishi Kahama, ila kanisani kwangu hajawahi kuja. Ni dada yangu wa kuzaliwa. Namsikia redioni anahubiri watu. Unajua ndugu ni tofauti kidogo na watu baki. Ndugu anakujua sana. Alikuogesha na nini. Basi bwana akaja akafunguliwa, akaokoka, akafunguliwa kutoka kwenye hayo maroho ya giza yaliyokuwa yanamfanya awe mlevi, akawa huru. Sasa anaanzia wapi? Akaanza na biashara ya kuuza maziwa fresh ya 500, ya 1000, 1500. Akija ibadani, kwa sababu wale watu si wengi, nimekuambia kuna watu zaidi ya 400 pale nje kwenye kanisa lile la nje. Anaweka hapo. Kwa hiyo watu wanamuungisha, anapata nauli, anapata sadaka, anapata, ila ni mwaminifu kwenye zaka hadi hata 100. Ni mwaminifu kwenye sadaka, anatoa kuliko uwezo wake yani. Roho inaniuma. Siku moja nikiwa namuombea Mungu akanipa wazo, muulize hivi, pale unapokaa ni karibu na machimbo. Umewahi kujiuliza kwa nini Mungu alikupa ardhi karibu na hapo? Nikamuuliza, akasema, kwa hiyo baba unataka nifanyeje? Nikamwambia nenda hapo machimboni kaangalie fursa yoyote. Kwa kuwa umejaa roho tayari, nenda, utakosa cha kufanya. Alipokwenda akagundua, akakuta watu kama wawili watatu wanauza mifuko ile ya sulfate. Ndio kule machimboni wanatumika kuwekea mawe. Si unaelewa eh? Wale wawe kwenda machimboni kwenye maduara wanafahamu hasa ya dhahabu. Roho wa Mungu akamwambia waulize bei au wauzaji, na aulize pia kwa wale wanunuzi. Mnanunua shilingi ngapi? Nauza. Akapata jibu, akagundua kuna faida kama ya 250 kwenye kila mfuko. Ana mtaji hapo, akaanza kupita kwenye duara. Nikiwaletea mfuko nikawapunguzia 100, mtachukua mingapi? Duara kwa duara. Ndani ya siku moja aliweza kutengeneza faida kama 80,000. Kaja siku hiyo kaishaondoka na hela. Akiwa anafanya hiyo kazi kwa spidi, kumbuka ana kibali, ana roho ya Mungu, anakubarika. Ndani ya wiki moja watu wakamwambia, sasa hii Wewe unaonaje tushirikiane na wewe kwenye duara tukupe hisa? Duara la kwanza, duara la pili, duara la tatu. Alafu hajakaa vizuri, ndani ya mwezi kikaripuka duara moja likakubali. Kwa mara ya kwanza. Unajua Mungu hainui watu kwa bahati mbaya. Dada yangu alinifuata akiwa na milioni 6, ametoka kuuza dhahabu. Kaanza miezi miwili nyuma hapo. Kaja na milioni 6. Bwana amenisaidia. Duara limekubali. Nimekuja na hii hapa. Nikwambia hii ni ya nini? Nimeleta marimbuko. Milioni 6. Wewe hata laki ureti ya marimbuko, lete milioni. Alafu Bwana niinue, akuinue mwizi. Ili uibe zaidi au ili iweje? Milioni 6. Akaweka hapa miguuni, akapiga magoti akasema ninamwamini Mungu. Neno lake linasema kwenye Mithali 3:9 na 10, mheshimu Bwana Mungu wako kwa mali zako na kwa marimbuko ya mazao yako yote, na ndipo ghala zako zitakapofurika. Huyo dada anayeongea na wewe sasa hivi, mwaka jana ulioisha, ndo amekuwa mchimbaji bora wa kike nchi nzima. Ni dada yangu wa kuzaliwa, anaitwa Reminata Kabigumila. Atakuwa anaangalia sasa hivi ibada, huwa akosagi ibada yangu. Namba 1 Tanzania, na katika nchi 75 wanawake wachimbaji ndo wa kwanza. Darasa la 7 huyo, usisahau, hana hata elimu yoyote, ni la 7. Alafu mume wake alikufa. Na kuwa mume wake alikuwa ni mme wa mtu, wamekutana kimjini mjini, kamzalisha watoto wawili. Wewe sasa uko hapa, umekaa unamsubiri Bwana azibariki kazi. Kazi ya mikono yako ni kuosha vyombo, kudeki nyumba, kufua nguo za mume wako. Kazi za mikono yako sawa. Kufagia uwanja na ipi nyingine ile nimeisahau? Kupasua kuni. Kazi za, mwambie jirani yako kazi za mikono yako. Usipopona leo umeshindikana, mtu wa Mungu. Kuna watu vitu mlivyobeba ndani hapa, Roho wa Bwana akivifyatua, upaswi kuwa maskini, unapaswa kuwa mtu anayejenga makanisa. Unapaswa kuwa mtu anayeinua watu. Mungu hajawahi kumleta mtu bila kitu duniani. Hayupo. Shida ni ujui kitu gani na una nguvu ya kuvizaa. Isaya 37:3. Isaya 37:3. Isaya 37:3. Maandiko yanasema namna hii. Haya ndiyo maneno ayasemayo mfalme Hezekia. Siku hii ni siku ya aibu na ya dhiki na ya matusi au matukano. Kwa sababu gani? Watoto wapo karibu na kuzaliwa, ila hakuna nguvu ya kuwazaa. Isaya 37 mstari wa 3. Kila mtu ana kitu cha kuzaa, sema una nguvu. Mwanamke mwenye mimba akikosa nguvu ya kusukuma anakufa yeye na mtoto. Si ndio? Ndivyo watu wanavyokufa wao na vitu vikubwa walivyovibeba, kwa sababu hawana nguvu ya kuzaa. Inaitwa Roho Mtakatifu. Wewe Roho Mtakatifu umemjua tu kama lugha ya maombi. Umekosa kitu kikubwa. Roho Mtakatifu sio lugha ya maombi tu. Shala bagala bala shelele la baba baya. Naweza nikanena, yes, siku hizi namshukuru Mungu nanena masaa 3. Wow, ukitoka hapo anayedai amekuja. Kikoba wanataka kunifunga. Ulikuwa unaomba nini? La washaka ya alama. Mwambie jirani yako hujafaidika na Roho Mtakatifu. Aya, acha nimalizie dakika 5 hizi kwa kuonesha mambo ambayo Roho Mtakatifu anaweza kufanya. Jambo la kwanza, mambo ambayo Roho Mtakatifu anaweza kufanya. Haraka haraka nataka tuombe dakika 15 tu na mimi nianze kuelekea kule kwa wanafunzi. Na semina mbili, natoka hapa na kwenda na chuo cha Mchas kule kuna semina ya vijana. Wana vyuo, tunakiokoa kizazi chetu kijacho. Mambo ambayo Roho Mtakatifu anaweza akafanya. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anaweza akaongeza uwezo wako wa akili. Kwa hiyo usiniambie nanena kwa lugha halafu akili una.
Kwa akili zako timamu na kwa ufahamu wako timamu, kama unanena kwa lugha, nena huku wazo likiwa, Bwana ongeza akili yangu, ufahamu wangu uongezeke, uwezo wa kuona vitu badilike, na vyatazama mambo yageuke. Iweko tofauti kati yangu niliyejaa wewe na mpagani aliyejaa mapepo na majini. Roho wa Mungu anaweza akapanua ufahamu na akili ya mtu. Ushahidi wa maandiko Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mungu anasema na Musa hapo. Anasema, tazama nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Huri, mwana wa Huri. Nimemjaza roho yangu. Nimefanyaje? Yaani Mungu amemjaza mwanadamu roho yake, kama ambavyo hata wewe jioni ya leo utajazwa. Lakini sasa tofauti ni kwamba unaelewa ulichojazwa. Sana mtu akupe noti, nichukue noti ya dola 100 umpe mtoto anayetambaa. Anaanza kuira. Mweka mdomoni chakula. Kupata kitu alafu hujui kinaweza kufanya nini ni hatari, bora usiwe nacho. Roho wa Mungu ni jitu. Okay, nimemjaza roho yangu katika hekima na maarifa na ujuzi wa kazi za kila namna. Ujuzi wa kazi za kila namna, ili afanye kazi za kila namna, abuni, achonge, afanye kazi za dhahabu. Sio aende VETA, sio aende chuo. Roho wa Mungu anaweza akawa chuo. Sasa haimaanishi msisome wale ambao bado mna umri wa kusoma, mkasome kwa bidii. Hata mimi ni engineer. Ila hata nisingesoma. Kwa sababu ukweli ni kwamba elimu mimi haijanifikisha hapa. Niseme tu ukweli. Elimu imenisaidia kusoma na kuandika basi. Mimi naongea mimi. Kwa sababu mimi cheti changu sijawahi kuchukua. Nimetoka chuo 2012, cheti kiko chuo hadi leo. Na ruhusi mtu ukifuata cha kazi gani? Na kihitaji kwa ripi sasa? Kuna sensa ya vyeti. Sio elimu inayoinua watu. Ni una nini rohoni? Sasa Roho wa Mungu amemjaza Bezaleli nini? Hekima, maarifa, ujuzi wa kila namna ya kazi, ili abuni, afanye kazi ya kila ustadi. Kumbe unaweza ukatiwa ustadi na Roho wa Mungu. Unaweza ukapigwa ubunifu na Roho wa Mungu. Yaani wewe ni mshonaji wa cherehani, ulikuwa unaweka tu viraka kwenye nguo. Ila Roho wa Bwana anaweza akaja juu yako ukawa ni fundi unayebuni mapigo ambayo hata Dar es Salaam hayapo. Mtu akivaa mmoja anakuambia umeshona kwa nani? Unazidiwa na hoda kwa sababu ya Roho wa Mungu. Ila sasa hatuonagi maandiko kama haya sisi. Sisi tunasubiri, tutaomba mpaka mfadhili atoke Marekani na briefcase aje na noti atuangushie hapo. Hii haipo kokote. Hiyo roho ya uombaomba Mungu ameshaikataa. Tuombeombe kwa watu sisi. Una Mungu alafu usubiri mzungu. Uchague moja, Mungu au mzungu. Umeona mfano haya? Ili achonge, yani kila kazi aweze kufanya. Kumbe Roho wa Mungu anaweza kufanya ukajua, ukawa mbunifu, ukawa na akili ya kufanya kazi yoyote, hata ambayo hujaisomea, hata ambayo una uzoefu nayo, ndani ya muda ukapita ambao alianza muda mrefu. Kuna mtu anaona fursa kwenye hilo andiko? Kuna mtu anagundua kwamba maisha ni mepesi kama Roho wa Bwana akifanya kama haya? Haya, Danieli 1:17 hadi 20. Andika tu, sababu huwezi kukimbizana na spidi yangu. Danieli 1:17 hadi 20. Biblia inasema hivi, kwa habari ya wale vijana wanne. Kwa habari ya wale vijana wanne, Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli. Mungu aliwapa, Bwana aliwapa, na Bwana ndo Roho mwenyewe. Aliwapa hekima na ujuzi na maarifa kwenye kila namna ya elimu. Na huyo Danieli Mungu alimpa ufahamu juu ya kila fumbo. Kwa hiyo tunamwabudu Mungu anayeweza kupanua uwezo wa kiakili wa mtu. Tunamwabudu Mungu mwenye roho wake anayeweza kupanua akili yako usiwe maskini Mbeya. Danieli 5:10 hadi 14. Danieli 5:10 hadi 14. Maandiko yanasema Mke wa Belshaza huyo anamshauri mume wake, katika ufalme wako kuna mtu ambaye enzi za baba yako Nebukadreza nuru ilionekana ndani yake. Sema nuru ilionekana wapi? Ndani yake. Na roho ya miungu watakatifu ilionekana ndani ya huyo, na hekima na maarifa, ujuzi, vitu vingi vimetajwa vilionekana ndani yake, ndani ya huyo Danieli. Ni mtu kama wewe, ila kuna roho ya Mungu aliyempa nuru, aliyempa ufahamu, aliyempa maarifa na uwezo wa kuchanganua mambo. Ni roho wa Mungu alimpa, sio shule. Elimu ya shuleni na ukaririsha, elimu ya Mungu inapanua akili. Ndio maana maandiko yanasema kumcha Bwana ni mwanzo wa maarifa. Mithali 1:7. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, nao wafanyao wana akili. Zaburi ya 111 mstari wa 10. Mungu ana hazina ya akili isiyopatikana duniani. Hiyo akili unaweza ukaiaccess, ukaichukua kwa Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Wafalme wa Kwanza 4:29. Wafalme wa Kwanza 4:29. Mungu akampa Suleiman hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Mungu akampa Suleiman hekima. Hekima ni uwezo wa kimungu wa kuweza kuchanganua mambo na kutofautisha mambo ili ufanikiwe kwa urahisi. Halafu na akili nyingi sana. Hivi wewe uwe na hekima na akili nyingi sana halafu uwe maskini, haiwezekani. Suleiman kwa sababu ya akili nyingi sana na hekima, ukisoma Wafalme wa Kwanza 10, Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa, mtayasoma ya maandiko na wajazia daftari. Maana nyinyi kawaida na wafahamu mnatunza. Ile somo lilinibariki sana. Yaani mtumishi anafundisha bila kuangalia kokote. Sasa kwa hiyo wewe ni nani sasa? Kwa hiyo wewe ulikuja kunifanyia assessment kama wale walimu wa field, au ulikuja ukasome? Ndio maana ujui wewe. Ndio maana Mungu ameleta mwalimu. Ukirudi ukasome. Wafalme wa Kwanza 10 mstari wa kwanza hadi wa 14. Suleiman alitajirika kwa hekima na akili. Mfano mwingine hai, Mwanzo 41. Mwanzo 41 mstari wa 32 hadi 45. Mwanzo 41 mstari wa 32 hadi 45. Kuna mtu wa Mungu hapo anaitwa Yusufu. Alitoka gerezani kwa sababu ya Roho Mtakatifu na akili na hekima isiyokuwa ya kawaida iliyoletwa na Roho. Alipata ulaji ugenini, nchi isiyokuwa yake, hadi akawa yeye ndo mkubwa kuliko hata mfalme. Mfalme amebakiza jina tu, anasema kwenye kiti tulindane, tulindane tu hapo hapo hapo, ni baki baki mimi ili watu wasije wakapiga kelele. Ila kiukweli nchi itaendeshwa kwa neno lako. Nchi ikiendeshwa kwa neno lako ni nani? Ni rais. Watu wanasema alikuwa waziri mkuu Misri, alikuwa waziri mkuu, alikuwa rais. Alafu Farao alikuwa mwigizaji. Unajua Farao alisemaje? Tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake? Yusufu hakuonesha uwezo wa roho wa Mungu kwa kunena kwa lugha, akili. Mimi nimeshindwa kuelewa roho wa Mungu nyinyi mliye naye ambaye anawafanya akili zipungue zaidi, mmemtoa wapi? Roho wa Mungu akija anakufanya mvivu. Roho wa Mungu akija anakufanya mzembe. Roho wa Mungu akija anakufanya mtu asiyejituma. Anakufanya uridhike na umaskini wakati Mbeya imejaa fursa. Ni roho wa Mungu kweli au ni mizimu ya kwenu? Roho wa Mungu anaamsha nguvu ya kufanya kazi. Anaamsha nguvu ya kutokubali ukawaida. Kwa sababu unagundua uwezo ulionao ni mkubwa kuliko unakopitia. Mfano mwingine, maana maandiko ni mengi humu kwenye Biblia yako. Waamuzi 6 mstari wa 10 hadi wa 15. Waamuzi 6 mstari wa 10 hadi wa 15. Kuna mtu anaitwa Gideoni. Kabla roho wa Bwana hajaja, kabla roho wa Bwana hajaja, Huyu ndugu alikuwa anapepeta ngano kwa kujificha, akiogopa wa Midian ambao walikuwa wanawatawala wasije wakamwona wakamnyang'anya hata kadogo. Akiwa huko malaika wa Bwana akamtokea. Malaika wa Bwana maana yake mjumbe wa Bwana. Malaika wa Bwana maana yake mwenye ujumbe kutoka kwa Mungu. Hata mimi hapa nimesimama kama mwenye ujumbe kutoka kwa Mungu. Nimekuja kuambia ya kwamba maisha yako haya sio yenyewe. Roho wa Bwana anapaswa kufungua akili, uone fursa. Hapa ni padogo. Roho wa Bwana akitusaidia miaka 3 ijayo tunanunua majirani wote hawa, tunajenga kanisa kubwa. Amen. Ila sasa kama wewe mwenyewe utakuwa unasema 500 ya nauli una, hey. Alafu unanena kwa lugha, ni hatari. Hatafanya mambo makubwa. Utaratibu wa Mungu wa siku za mwisho kwa mujibu wa Zekaria 1:17. Zekaria 1:17 inasema kwa kufanikiwa miji yangu itaenezwa mbali. Kwa mafanikio miji ya Mungu au kazi ya Mungu itaenezwa kwenye siku za mwisho kwa mafanikio ya watakatifu, sio kwa umaskini na kutia huruma. Sio mnataka kujenga unasema tumemwalika spika wa bunge Tulia awe mgeni rasmi. Ili afanyeje? Atoe milioni 2. Tumemwalika mbunge mstaafu Sugu. Aje hapa hajenge nyumba ya Bwana. Hayo sio maisha Bwana. Watu wenye fedha watatokea hapa hapa. Naomba usome andiko la mwisho kabla hajaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Zaburi ya 66:7. Alafu uwe na shauku, usikubali kunena kwa lugha tu leo. Ukitoka hapa akili ya mke, uanze kuona kama Mungu anavyoona. Uone fursa ambazo ulikuwa unazipita. Uanze kuona watu ghafla, akili yako ikumbuke mtu wa kuongea naye akupe mtaji. Ndo Roho Mtakatifu sasa wa kweli umepata hapa. Anaitwa Roho wa kweli, ambaye akija atawafundisha na kuwatia katika kweli. Sasa mbona hakutii kwenye kweli yote? Zaburi ya 66:7 inasemaje? No, 77, 67:6 inasemaje? 67:6. Nataka unisomee 67:6 inasemaje? Bwana atatubariki sisi.
Nchi imetoa mazao yake.
Sio hiyo, 7. Soma mstari wa 7 yake.
Mungu atatubariki sisi.
Ndio hiyo, ndio hiyo. 67 mstari wa 7, samahani. Shika maandiko sio kazi rahisi na mambo mengi kichwani. 67 mstari wa ngapi? Wa 7. Inasemaje? Hebu soma mtakatifu kama mtu ambaye ili andiko linamhusu kwenye siku hizi za mwisho. 1 2 3.
Mungu atatubariki sisi. Miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Mungu atalazimisha wapagani waokoke bila kuwahubiria kwa sababu tunawazidi kila kitu. Ndio maana hilo andiko. Kuna nyakati zinakuja ambazo watu waliokuwa wanafikiri wewe ni wa kawaida, ukianza kufanikiwa ndani ya miaka 3 umewazidi, watasema tupeleke kwa mganga wako. Si ndio utaratibu wa dunia hii? Una mganga mkali siku hizi, namwambia twende. Anaitwa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Bwana atatubariki sisi. Kitakachotokea, wapagani watalazimika kutushika nguo. Unajua kuna unabii kwenye Biblia kwamba mafanikio yetu yatasababisha wapagani watushike nguo kuja kanisani. Acha nikuoneshe hilo andiko nalo naweza likakutia moyo. Zekaria 23. Zekaria 8:23. Zekaria 8:23. Jordan nitafutie usome. Zekaria 8:23. Maandiko yanasema itakuwa siku hiyo watu 10 watamshika mtu mmoja Mwisraeli, mtu mmoja Myahudi. Watu 10 watamshika mrokore mmoja, wakisema twende kwa Mungu wako, tumesikia kila kitu kipo huko.
Zekaria 8 mstari wa 23. Bwana wa majeshi asema hivi:
Aliyesema ni Bwana. Unajua Mungu hajawahi kusema uongo. Mungu akisema ndo imetoka hiyo. Uamini usiamini itatokea. 8:23 anasema Bwana wa majeshi asema hivi,
siku hizo watu 10
watu 10,
wa lugha zote za mataifa.
yaani hata wale ambao wewe utarajii kwamba wangeweza Kuokolewa. Watafanyaje?
Wataushika upindo wa nguo yake yeye aliye Myahudi.
Sasa Myahudi ni mtu aliyeokoka kwa lugha ya sasa, mwenye agano na Mungu.
Naam, wataushika wakisema, tutakwenda pamoja nanyi, kwa maana tumesikia kwamba Mungu yu pamoja nanyi.
Watu 10. Nipeleke unakosali. Na nipeleke hapo, nimekuona ulivyoanza, ninakuona unavyoendesha gari, na kuona ulikuwa maskini kuliko sisi, tunakusaidia kila kitu. Nipeleke hapo. Zama za injili isiyokuwa ya maneno mengi, matokeo zaidi ndo hizi. Lakini haya yote yatakuja kwa sababu hata sema tumesikia Mungu yuko. Huyo Mungu anaitwa Roho Mtakatifu. Akijifunua kwa upana wake akaanza kufanikisha, hakuna atakayemkataa. Sasa sitaki msimame wala mje mbele. Nataka tu ukunje Biblia zako vizuri na uweke kama unaweka kwenye begi, kwenye mfuko. Alafu Pastor Samuel utaanza kunja tu waya zako vizuri. Nikiacha watu wameshika moto, sisi tunaondoka, tunanyakuliwa. Kunja vitu vyako wakati hawa wanakaa kwa ajili ya Bwana. Weka vitu vizuri, sitaki uwe na disturbance, sitaki uwe na cha kukuvuruga. Nataka tumruhusu Roho Mtakatifu warau kwa dakika 20-30. Kama haya yote tuliyosoma kwamba aliwafanyia wengine ni kweli, na leo na sisi tusiondoke hapa bila haya. Kama alipanua akili ya mtu akampa uwezo wa kubuni kazi, kubuni vitu vya kufanya, huyu Roho wa Mungu yuko wapi kama ni yeye yule jana, leo na hata milele? Kwa nini wewe ukwame, unahangaika na mamikopo na manini, michezo mingi? Kwa nini unateseka hivi wakati unayemwabudu ni bingwa wa hizi kazi? Weka vizuri sasa, weka chini, nataka uwe free. Hiyo uzuri cement yetu sio haijaroa wala haina shida, weka chini. Nataka utulivu, nataka unisikilize mimi wakati nakupa maelekezo ili ujazwe akili hizi za Mungu, ujazwe ufahamu utokao juu, ujazwe akili ya kufanya mambo makubwa. Uko tayari? Jambo la kwanza, ujazo wa Roho Mtakatifu sio muujiza, ni haki ya kila aliyeokoka. Yesu alisema, yeye aniaminie mimi, yeye mito ya maji itatoka ndani yake. Na maandiko yanasema alisema hayo kwa habari ya Roho Mtakatifu ambao wale wamwaminio watafanyaje? Watampokea. Roho Mtakatifu mhangaiki, unampokea. Ni kama mtu anakuambia chukua, chukua. Sasa wewe usipochukua unasema hapana, sio kirahisi namna hiyo. Sitaki mimi, mimi nafikiri lazima nihangaike. Haiwezekani iwe hivi hivi tu nichukue tu. Roho wa Mungu ni wa kupokea, sio wa kuhangaikia. Ukishafungua tu moyo unaweza ukapokea. Na wala sio kitu cha ajabu, kwa sababu mbingu pia zinakutarajia wewe upokee Roho kama mwana wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni haki yako. Ni haki yako, ndo arabuni ya Roho, ndo muhuri wa ushahidi ya kwamba umenunuliwa na nani? Na Yesu. Na kila aliyekwisha okoka, hata kama aneni kwa lugha, tayari Roho wa Mungu anaye wapi? Ndani. Ni vile tu hujatibua hiyo mito, ila unaye. Ndio maana unachukia dhambi, ndio maana unatamani kumpendeza Mungu, ndio maana kama kuna udhaifu bado unatamani na huo ushinde. Watu wa dunia hawana huyo, ndio maana wanaendelea na uchafu. Wewe una Roho wa Mungu. Kwa hiyo utakapoomba sio utapokea, unaye. Tutamruhusu atembee, tutamruhusu ajidhihirishe zaidi, achukue mikono yako aanze kufanya kazi, achukue akili yako aanze kubuni vitu, achukue macho yako aanze kuona fursa. Umenielewa sasa? Kumbuka maneno ya Mungu yanasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu? Kwa hiyo tayari unaye. Sasa mruhusu macho yako yawe macho yake, masikio yake yasikie kwa niaba yako, mikono yako ifanye kwa niaba yake, alafu uone maajabu yatakayotokea. Kwa hiyo Roho ya Mungu sio jambo la ajabu kwako, sio muujiza wa kutisha, ni haki na unaye. Yesu alisema atakaa kwenu, atakaa ndani yenu na atakaa katikati yenu.
Ulimwengu hauwezi kumpokea nyie mnaye, kwa sababu haunioni na hauniamini. Ila ninyi mnamuona na atakaa ndani yenu hata milele. Kwa tangu ulipookoka, aliyekusababisha ukaokoka ni Roho wa Mungu. Aliyekuonesha kwamba wewe ni mwenye dhambi, ule ujumbe ni wako, ni Roho. Aliyekufanya baada ya kuokoka ubadilishe tabia, ubadilishe marafiki ni nani? Kwa hiyo Roho wa Mungu sio hadithi kwako, unaye. Leo tunapokwenda kuomba, hiki ambacho watu wengi wanakitaga ujazo wa Roho Mtakatifu, kiukweli sio ujazo, unaye. Ni kama kumpa ruhusa achukue nafasi yake, aanze kufanya mambo ambayo hujawahi kuona, mambo ambayo hujawahi kuyasikia, mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Kuna andiko hilo kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto 9:10, nasema mambo ambayo macho hayajawahi, masikio hayajawahi, mambo ambayo wanadamu wa kawaida hawezi kuona. Biblia inasema ni mambo ambayo Mungu amewaandalia wale. Ndugu zangu, Roho wa Mungu akichukua usukani, uhitaji elimu kuwa milionea. Uhitaji elimu kufuta madeni ulionayo. Unahitaji akili ya Mungu ya kuonesha ufanye kipi wapi na nani. Imeeleweka? Uko tayari? Una uhakika? Unamtaka Roho wa Mungu? Unataka nguvu zake? Unataka akili yake? Unataka macho yake? Unataka uwezo wake? Weka mikono yako juu. Funika macho. Na wala usihangaike. Usifikiri kwamba itatokea nguvu fulani ikupige pum. Mito ya maji itatoka ndani yako. Hapo hapo ulipo, nguvu za Mungu zitapita ndani yako. Hautaweza kuzizuia. Usizuie hiyo lugha, usizuie huo uwezo wa Mungu utokao juu. Usimzuie Roho wa Bwana kubadilisha maisha yako. Anakutamani na ana kiu na wewe kuliko unavyomtaka wewe. Petro alikwenda nyumbani kwa Kornelio. Kabla hata hajaanza kuomba, akiwa anaongea, maandiko yanasema Roho wa Bwana akawashukia akaanza kunena kwa lugha. Roho wa Mungu hataki hata ninavyoendelea kuongea hivi nawapotezea muda. Ni wewe sasa, usipoondoka naye umetaka. Uhitaji kufanya chochote. Inua mikono yako juu. Tulia, kwa sababu yeye anajua unavyomhitaji. Anajua machozi unayolia ambayo yanapaswa yakome. Anajua aibu unayopitia inayopaswa inyamazishwe. Anajua ya kwamba watu wa dunia hii wamekudharau, hasa ndugu zako ulipookoka. Wakasema unaona ameishiwa. Bora alipokuwa anauza pombe, bora alipokuwa anafanya biashara za hovyo. Yaani sasa hivi ndo kabisa Bwana anakurudisha ulikokuwa kwa Roho wake. Kwa Roho wake. Kwa Roho wake. Kwa Roho wake. Hii aibu ni aibu ya Bwana. Bwana anakuja kuifuta kwa Roho wake. Uwezo wa Bwana uko hapa. Usiyazuie hayo maji yanayofurika ndani yako. Usiuzuie huo mto unaofurika ndani yako. Tayari yuko hapa, ni wewe tu. Aliye na kiu na anywe. Haya, kunywa tu. Kunywa tu, kunywa tu. Kunywa tu, kunywa tu. Usizuie, kunywa tu. Yanywe hayo maji. Mwanamke kunywa, mwanaume kunywa. Yuko hapa ni wa kwako. Yuko hapa ni wa kwako. Yuko hapa ni wa kwako. Anahitaji utakatifu wako, anahitaji utayari wako ili akufanye mtakatifu, ili akufanye chombo chake, ili akufanye jitu ambalo dunia itashangaa ametokea wapi na huyu. Rakakatarabashandaraba riakakareboboshata rekeketeria shandereboboshakataraba. Hakuna anayeruhusiwa kuondoka hapa bila ujazo. Wanafunzi, Roho wa Bwana anawajaza ili mtuletee hei, ili mgeuze heshima ya familia, ili mvunje laana ya kutosoma ya ukoo. Sharababo katariaba yanderebabo sakaria ekakataraba shande erekeketeria ekakataraba shanderebo ekakataraba sata yakakataraba shana. Haya maneno ya ruhusu yatoke. Nena kwa lugha, mtu wa Mungu. Iruhusu ya lugha ya Mungu. Ekakataraba shaka. Iruhusu hiyo nguvu inapita ndani yako. Ekakataraba sheketeria endarababa sika rakakatara baba shande ekakatoria baba yande ekakatara baba sika. Ni zama za Roho Mtakatifu, ni majira ya Roho Mtakatifu. Itakuwa katika siku za mwisho, asema Bwana, nitamimina roho yangu, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Suna mwili mama, jaa Roho Mtakatifu. Suna mwili baba, jaa Roho Mtakatifu. Suna mwili kijana, jaa Roho Mtakatifu. La kakakatere babosha ya karababosha ya karababosha ya karababosha ya karababosha ya karababosha ya karababosha ya karababosha.